Tuko tayari kama unavyoona watu wamejaa wa kutosha, tuko tayari kuandamana. Tutapita Mbezi kwenda moja kwa moja Kimara, Kimara Ubungo, Shekilango kwenda kukutana na wenzetu wanatoka Buguruni.
Na nini lengo la maandamano haya?
Lengo la maandamano ni kufikisha ujumbe dhidi ya miswada mibovu ya sheria, mswada wa uchaguzi, lakini vile tume huru ya uchaguzi. Hiyo ndio mambo makubwa, lakini vile ni msukumo wa mabadiliko ya katiba ya nchi hii. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ya kutuma ujumbe kwamba Watanzania wengi hawapendi miswada ile ambayo inaendelea kuchukua maoni kule bungeni, wanataka iondolewe na ibadilishwe isiwe vile ilivyo.
Kwa nini mmeamua kutumia njia hii? Labda njia nyingine zimeshindikana?
Kama viongozi wote walivyosema, walianza njia ya mazungumzo kwenye meza, lakini njia hiyo ya mazungumzo haikutoa matunda. Badala yake inawezekana watawala wakahisi ni watu wachache wanahitaji mabadiliko hayo. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ya kuonesha wahitaji wa sheria nzuri, katiba nzuri, sio tu wa Chadema, ni wananchi wote kama walivyojitokeza eneo hili la leo.
Lakini katika eneo hili pia kulikuwepo na zoezi la usafi na mkuu wa mkoa amekutana pamoja nao. Hii labda inaweza kaathiri sasa maandamano haya.
Ilikuwa ni njia ya kufifisha na kuonekana tu shughuli ziwe nyingi, lakini tunashukuru watu wetu walijitokeza wa maandamano, wameonekana ni wa maandamano na usafi kama unavyoona, mkuu wa mkoa na watu wake wa halmashauri wakiondoka, tumebaki sisi wenyewe. Kwa hiyo shughuli yetu sisi haiwezi kuhujumiwa wala haiwezi kuwa na mamluki, inaenda kama ilivyo, na hatuwezi kwa shughuli yote iliyopangwa ili mradi kugawanya watu, haiwezi kufanikiwa kwa siku ya leo. Watu wana kauli moja tu, leo ni siku ya maandamano ya amani.
Baada ya maandamano haya, nini kitakachofuata?
Kinachofuata ni utaratibu kutoka kwa viongozi wetu. Maandamano yao tunaishia ofisi ya Umoja wa Mataifa iliyopo Sam Nujoma pale Sinza. Tukishapeleka petisheni yetu pale, tutaagana na viongozi, watatusikiliza, tutawasikiliza, watatuhutubia nje ya lile jengo. Baada ya hapo watatuma mbali modality, lakini tunachojua maandamano haya yameanza Dar es Salaam, itafuatia Mbeya, itafuatia Mwanza, itafuatia Arusha na sehemu nyingine zote za Tanzania.